Hivi mwanangu ushawahi kuvuta bangi?
Ah, bangi sijawahi kuvuta na siji kufikiria kuvuta, kwa sababu nakumbuka mzee wangu ananiambia kwamba nikivuta bangi haipo radhi na mimi na atanifukuza nyumbani. Kwa hiyo siwezi kuvuta bangi.
Ah, usije kujaribu. Yaani usije kujaribu hata siku moja.
Kwa nini?
Ah, mwanangu ni kitu kibaya sana kuvuta bangi. Yaani ni kibaya.
Na siwezi kujaribu kwa sababu mimi najua ni mbaya.
Nimepata taarifa. Mimi bwana unavyoniona watu wengi wananiona kama navuta bangi. Ila kusema kweli sijawahi na sitokuja kuthubutu kuvuta bangi. Mwanangu kuna mtoto wa mama Mwaisa.
Ah, kile kifupi cha pale.
Chapale kavuta bangi. Alikula chapati 60 maandazi 80.
Kwa maana unanichukuliaje mimi? Hata kama bangi sijui mwanangu, mtu hawezi kula vitu 80 mwana.
Wewe unaijua bangi?
Hata kama utakulaje vitu 80 bwana wewe vipi wewe?
Unaijua bangi wewe? Wewe unaijua bangi wewe?
Bangi sijui.
Wewe unabisha nini? Ushae kuvuta bangi? Unabisha ushae kuvuta bangi?
Angalia tu kuwadanganya mwanangu. Mandazi 80 anakula nini?
Wewe unabisha unaijua bangi?
Hata kama
Ah, wewe mwanangu wewe.
Wewe nenda.
cheza naye mzee.
Haya, wewe ni kwamba wewe unajinadi mbele za wenzio kwamba wewe ni mvuta bangi mashuhuri, na sisi kama jeshi tuko barabarani tunahangaika usiku na mchana kuhakikisha tunatokomeza bangi.
Afande. Afande sio hivyo, mimi sijawahi kuvuta bangi.
Wewe wewe dogo, wewe ujinga
Mwambie mama. Mimi sijawahi kuvuta bangi. Twende kwa mama yangu wewe. Haki ya Mungu twende kwa mama yangu.
wewe mwambie mamake aje na barua serikali ya mtaa.
Sijawahi kuvuta bangi. Mzee sijawahi kuvuta bangi, haki ya Mungu.
Wewe wewe mtoto mjinga.
Mama! Mzee sijawahi kuvuta bangi, sijui.
Si umevuta bangi? Sio unajisikia?
Hapana mzee.
Si umevuta bangi umekula mandazi 80?
Nilikuwa nasema mtoto wa mama Mwaisa.
Wewe utaeleza. Oh yeah.
Mzee ni mtoto wa mama Mwaisa.
Oh yeah, wewe.